Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ni bahati kubwa sana leo tupo na mkurugenzi idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Hatimaye tumebahatika kumpata huyu. Karibu sana.
Asante sana Halid. Habari za TBC FM?
Karibu sana. Nzuri sana. Habari za majukumu?
Nzuri, siku nyingi sijafika hapa. Hiki ni moja ya vyombo vilivyoanzishwa wakati niko TBC tayari.
Okay.
Kwa nafurahi kuona bado kinaendelea na mnafanya kazi nzuri. Nimepita TBC na TBC FM imeanzishwa wakati niko TBC. Wakati huo nilikuwa mwandishi wa habari wa TBC ninayefanya kazi kituo cha Songea.
Okay.
Kwa hivyo mwaka 2000 unafahamu, TBC ilianzisha matangazo ya kanda nne za TBC: Songea, Dodoma, Lindi na Kigoma.
Ndio. Na Kigoma
Baada ya mchakato ule baadaye ndio ikaja TBC FM.
Okay. Hongereni sana maana ndio tumefika hapa leo.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nafurahi kuona mko mnaendelea, kazi inaendelea.
Tutataka kukufahamu kidogo kama profile hivi, lakini pia na baadhi ya mambo mawili matatu ya serikali. Watu wakiamka, wakilala, wakiamka wanaamka na taarifa ama press kutoka Ikulu. Kwa nini inakuwa usiku mwingi? Maana wengine wanasema hii inakuwaje magazeti yanakosa uhondo na mambo. Kwa nini saa ingine kazi usiku sana?
Sasa nianze lipi? Nianze.
Anza hapo kwanza. Kwa nini inakuwa usiku sana?
Sasa unajua uteuzi, kiongozi wa nchi anafanya uteuzi wakati wowote, na mimi ukiniuliza nje ya jukumu langu la kutangaza uteuzi unaofanywa na kiongozi mkuu wa nchi, mimi ile naiona ni sifa moja kubwa kwamba kumbe nchi yetu ina viongozi ambao wanafanya kazi muda wote wa saa 24, siku 7 za wiki, wakati wote wa uongozi wao. Unaweza kuambiwa kiongozi yuko likizo, lakini kazi zinaendelea. Kwa hivyo nadhani ni jambo zuri kwa nchi yetu na tunafurahi kuona viongozi ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi. Mimi ni mtekelezaji tu, saa 6 usiku.
Kweli.
Kwa hiyo watu unalala ukiamka asubuhi,
Na.
ulilala mtendaji wa kawaida, unaamka katibu tawala wa mkoa.
Kweli kabisa. Na hiyo inakuwa muda huo huo ndo kazi imefanyika, ama pengine ilifanyika muda mrefu, nyinyi mnasubiri tu kutangaza usiku.
Zege hailali. Zege hailali.
Hongereni sana. Na pengine pana mkanganyiko kidogo kati ya usemaji mkuu wa serikali, uongozi wako, ukurugenzi idara ya habari na usemaji wa mkurugenzi wa Ikulu mawasiliano. Pana mkanganyiko kidogo hapo. Unaweza ukatupa utofauti wa majukumu?
Msemaji mkuu wa serikali ni majukumu yake ni kuisemea serikali. Kwa kifupi kabisa, kama ambavyo wadhifa wenyewe unaeleza. Na msemaji mkuu na msemaji wa rais, mkurugenzi wa mawasiliano anamsemea rais, taasisi ya rais kwa maana ya Ikulu na vitu vya namna hiyo. Na mimi ninapofanya majukumu haya, manake napita kwenye line hizo. Huku ni msemaji mkuu wa serikali na huku kadiri mamlaka ya uteuzi inavyompendeza. Na akitaka kesho Khalid Gangana awe msemaji mkuu wa serikali na asiwe msemaji wa rais, au awe vyote au awe kimojawapo au amweke mwingine au vyovyote hayo. Hii ni mipango ya mkuu wa nchi ambayo kwa kawaida haijadiliwi.
Inabidi ipokelewe hivyo.
Inabidi ipokelewe na kutekeleza.
Umepata bahati ya mara kwanza kwa rais wa awamu ya 5 ambaye Mungu amrehemu. Kazi kubwa zimefanyika na umefanya kazi kubwa sana. Na sasa hivi umepata tena bahati ya rais wa sasa akikuteua tena kwenda kuongoza idara nyingine, japo mpaka sasa hivi nafikiri bado unafanya pia Ikulu pale. Kwako hii kwenye maisha yako inatafsiriwa ni kitu gani?
Ni heshima kubwa sana. Hilo la kwanza ni heshima kubwa sana. Kuaminiwa na mkuu wa nchi si jambo dogo. Nchi hii ina watu zaidi takriban milioni 60 sasa tunazungumza. Inawezekana baada ya sensa ya mwakani tukapata takwimu nyingine zaidi au tofauti pengine juu au chini. Lakini unapoteuliwa kwenye nafasi ambayo ni moja, la kwanza ni heshima kubwa, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini unabeba dhamana kubwa ambayo unapaswa kutomwangusha aliyekuteua. Kwa hiyo kwangu mimi lina maana kubwa sana, lina maana kubwa sana kwangu, kwa familia yangu, kwa familia yangu ya TBC ambayo ndio imeendelea katika utumishi. Ni jambo la heshima kubwa sana, na wakati wote napotekeleza majukumu yangu nasema naomba Mungu nisaidie nisimwangushe aliyeniamini na kunipa dhamana hii, nisiwaangushe ambao wana matarajio makubwa na mimi kuwekwa kwenye nafasi hii. Hizo ndo dua zangu na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa Sijasikia kwamba umeharibu au
Maana kuharibu ni shida. Na huwa ukiamka hivi unafuatilia kwa mitandao, pengine labda mtu akitafsiri Msigwa aliharibu kitu fulani hivi na hofu inatawala juu ya maamuzi fulani saa nyingine ama taarifa ambazo unazitoa.
Mimi maisha yangu yote ni mawasiliano. Kwa hivyo mitandao ni sehemu ya maisha yangu. Na ukiniona hapa na simu zangu mbili, hizi simu nazichaji mara mbili kwa siku. Na zote zinafanya kazi ya mawasiliano. Kwa hiyo hakuna ambacho sikioni. Nafuatilia kuanzia mambo mazito yale, sisi tunahitaji mazito, si niweke kwenye kipengele cha mazito na udaku.
Udaku.
Vyote vyote. Mzee ukipita Buza kule ukafanya fujo, mimi nitajua tu. Najua leo hali ni leo.
Kimewaka.
Vijana wanasema kimeumana.
Kimeumana.
Kimeumana leo.
Okay. Uteuzi wako kwa Mama Samia palizuka maswali mawili matatu. Wengine wakasema Msigwa ameshushwa, mwingine akasema amepanda. Kwako wewe ulipokea vipi ile?
Kwanza uteuzi wa mkuu wa nchi haunaga kushuka kupanda.
Okay.
Uteuzi ni uteuzi tu. Ulikuwa kule unamsemea rais, huku unaisemea serikali ambayo mkuu wake ni rais huyo huyo.
Rais.
Kwa hiyo hakuna chochote vyovyote. Na mimi ni bahati mbaya siwezi kuendekeza sana mijadala ya namna hiyo.
Jibizana.
Lakini uteuzi ni uteuzi. Ajira ni ajira. Huwezi ukasema nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nyanya, sasa nakwenda kufanya kazi ya kuuza mahindi, kwa hiyo bwana biashara yangu imepanda. Unaweza ukauza nyanya na bado biashara ikawa kubwa kuliko ya kuuza mahindi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi sipendi sana kuchukua kwenye kiwango hicho cha kama kupanda au kushuka. Mimi napenda sana kuangalia kwamba una majukumu ya kuyafanya uliopewa kwa nafasi ya upekee ambayo ni uteuzi. Ukumbuke mimi ni mtumishi wa umma, lakini sasa natumikia nafasi ya uteuzi ambayo ina watu wengine kwa mamilioni wana sifa ya kuwa nayo.
Ndio.
Kwa hivyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli hayati, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Kikwete, wote ambao kwa nyakati tofauti wameniteua kwenye nafasi mbalimbali ili nitekeleze majukumu ambayo wanaamini naweza kuyatekeleza.
Samia.
Na mimi nikishapewa dhamana kama hiyo na heshima kubwa kama hiyo, kazi yangu moja tu ni kufanya kazi kwa juhudi, kwa nguvu zote, juhudi na maarifa.
Umemtaja na Kikwete hapa. Kikwete alikuteua kwenye wadhifa gani?
Aliniteua kuwa mwandishi wa habari msaidizi wa rais. Wakati ule ndo nimetoka Ruvuma nikiwa mwandishi wa habari mwandamizi wa TBC, kituo cha Songea, nikaja moja kwa moja Ikulu kuwa mwandishi wa habari msaidizi wa rais.
CC.
Nimekuwa na Rais mstaafu Kikwete kwa mwaka mmoja takriban.
Sawa sawa.
Baada ya hapo alipokuja Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, akaniteua tena, sasa akanipandisha zaidi. Wakati ule nilikuwa mwandishi wa habari wa rais msaidizi. Nikawa kwanza nilikaimu kwa muda kidogo kama miezi 8, miezi 6 8 hivi, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya rais Ikulu, na baadaye akanithibitisha kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Nimekuwa naye mpaka tarehe 4, mpaka alipofariki tarehe 4 mwezi wa 4, Mheshimiwa Rais Samia akaniteua kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali.
Kila mtu aliguswa kwa namna yake kifo cha Rais Magufuli. Wewe ulikuwa ni mtu wa karibu, pengine mara kwa mara ile taarifa, kukutana na ziara zile, kwako hiyo ilikuwa na mshtuko kiasi gani hivi?
Msiba wa hayati Dr. Magufuli naweza kusema ulikuwa mzito kwa kila mtu. Ulikuwa mzito kwa kila mtu. Of course tulikuwa tunafanya naye kazi jirani, mnaguswa kwa namna ya pekee, mtu ambaye mlizoea kuzungumza naye wakati wote. Unajua unapokuwa msaidizi wa kiongozi, maanake alipo upo. Kwa hiyo hata isingekuwa rahisi, hata kama ni mtu mzazi, ni kaka, ni dada, ni rafiki, mtu ambaye umekuwa unashinda naye kwenye majukumu, mnabadilishana mawazo, mnatumana kazi, mnaelekezana, mnafanyaje. Akiondoka kwa namna yote ni mshtuko mkubwa. Halikuwa jambo dogo. Mheshimiwa Rais Samia aliumia sana Sisi tuko pale tunaona, hali kadhalika na sisi wengine wasaidizi wengine wa Mheshimiwa hayati Magufuli pia tuliumia sana, Watanzania waliumia wote tumeona.
Na tuliona wakati hata akitangaza pale taarifa.
Basi ni mipango ya Mungu. Cha muhimu kwa sasa ni kusema
Tukumwombea.
Mwenyezi Mungu anatuleta duniani na anatuondoa kadiri inavyompendeza.
Na kwa makusudi yake.
Muhimu tumuombee apumzike mahali pema, na sasa sisi ni kuendeleza yale mema ambayo ameacha, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, anafanya kazi nzuri sana.
Sawa.
Sisi tulioko pale jirani tunaona Mheshimiwa Rais mama yetu halali. Anaposema zege hailali, zege hailali kweli.
Na anasema kazi iendelee mwenyewe.
Kazi iendelee na anafanya kazi kweli kweli.
Kweli kazi iendelee kabisa.
Tumuombee tu afya njema, aweze kutekeleza jukumu hili kubwa la kitaifa.
Kitaifa. Matokeo ya kazi yako yamekuweka kwenye maadui wengi ama marafiki wengi?
Mimi bahati mbaya huwa sishughuliki na maadui. Adui unashughulika naye kuhakikisha sikuletee madhara. Lakini mimi napenda sana kutengeneza marafiki na namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini na marafiki wengi sana. Wengi wengi wengi, mpaka na wasiwasi wakati mwingine naweza kuwa na wakwaza kwa sababu sipati muda wa kutosha nao. Kwa sababu ni marafiki wengi wako kila mahali na tunashirikiana kwa mengi. Mafanikio yangu hadi huwezi kuamini, marafiki zangu wananisaidia sana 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 sana.
Kwa kiasi kikubwa sana. Na hiyo inakuweka kwenye wakati mgumu, maana saa nyingine wanasema mtu akiona wadhifa fulani basi mawasiliano na watu fulani kukata hivi. Lakini tu ni kutokana na hayo majukumu. Pengine watu hawaelewi hiyo. Msigwa siku hizi bwana anaringa sana. Sisi tulikuwa nayo sogea hivi hivi, sasa hivi simu hapokei. Hiyo ipo malawama hizo.
Wapo, lakini nashukuru Mungu wengi wanaelewa, na pale unapoona mwingine amekwazika sana, binadamu sisi, basi ukimpata unamuomba radhi, bwana nisamehe sana, najua ulinipigia wakati fulani sikupokea na sikurudi kukupigia simu, mambo yalinielemea kidogo, naomba nisamehe, basi maisha yanaendelea. Na hali ndio utakuwa shahidi, tulikuwa tuwe na kipindi hiki wiki iliyopita,
Kabisa. Na kabla ya wiki iliyopita.
kabla ya wiki iliyopita, lakini haikuwezekana.
Ni kweli kabisa.
Lakini nikwambia mdogo wangu, niombe na kuomba radhi, nipangie siku nyingine.
Kabisa. Na mimi nashukuru sana kwa fursa hii ya kuongea na mtu mzito kabisa. Hii ni bahati iliyoje, na nikasema hii nayo itakuwa ni kumbukumbu katika historia yangu hii.
Unafahamu tangu nimeteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, ninao mpango kazi wangu. Na moja kati ya maeneo ambayo nitayafanya ni kutembelea vyombo vya habari, niende nikazungumze nao.
Na bado hujatembelea.
Sasa sijajua hali umefanyaje, nimeanza na wewe. Sija.
Hii ni bahati tu, unaweza tukasema hivyo. Mungu ni mwema sana upande wetu sisi na hata kwa wengine pia ni bahati tu hii.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Lakini taarifa nyingi zinatoka za Ikulu, si za serikali. Kwa nini serikali kimya hivi juu ya taarifa mbalimbali?
Taarifa za serikali zinatoka. Unafahamu unavyokuwa msemaji mkuu wa serikali, si kwamba kila kitu cha serikali ni wewe peke yako ndio unasema.
Okay.
Kwenye maeneo mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali taarifa zinatoka, na zile zinazolazimu kutolewa na msemaji mkuu wa serikali pia tunazitoa. Na hivi ninavyozungumza na wewe, siku mbili tatu zijazo hizi tutakuwa na ile taarifa sasa ya pamoja ya kipindi fulani. Unajua tunakuwa na muda fulani ambapo unakaa na vyombo vya habari, unawajulisha serikali mambo yanakwendaje na nini.
Jua mwelekeo wa serikali na matokeo ya matendo kadhaa hivi.
Kuna miradi inaendelea kutekelezwa, kuna shughuli mbalimbali, kuna maamuzi mbalimbali yanafanywa na serikali. Basi nadhani siku mbili tatu hizi tutakuwa na hiyo, lakini mimi nataka kwenda mbali zaidi. Nataka serikali isiyozungumza kwa matukio, serikali inayozungumza muda wote. Kwa hivyo tuna mipango yetu ambayo tunaizungumza ndani ya idara ya habari maelezo na katika vitengo vya mawasiliano serikalini. Kiu yetu kubwa ni kwamba tuwe na mahali ambapo Mtanzania na mtu yeyote anaweza akawasha televisheni yake, akawasha redio yake na akasikiliza habari za serikali saa 24 siku 7 za wiki.
Oh.
Ni habari za serikali bandika. Najua TBC mnafanya, lakini nyinyi mnafanya pia na za ndugu zangu kule Songea kule Mfaranyaki, Mpitimbi kule na nini na nini, watu wamekimbizana na mbuzi na nini na nini, au sio?
Kabisa. Wauza mahindi huko.
Lakini sasa tunataka tuwe tuna mahali ambapo mtu ukiwasha televisheni yako basi unaona serikali inasema nini muda wote.
Sawa sawa.
Redio, tuwe na gazeti la wiki hivi Kutoka peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho tunazungumza mawasiliano ya kuhusu serikali.
Mambo ya serikali.
Watu wanapenda kupata taarifa za serikali yao inafanya nini. Wameichagua, sasa wangependa kujua yale ambayo waliahidiwa yanafanyika.
Na bahati nzuri sasa hivi kwenye vyombo vya habari tathmini inaonyesha serikali imekuwa ni sosi kubwa sana na watu wengi wanapenda taarifa kutoka serikalini.
Naam.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wewe ni mwandishi wa habari bado, neno lako la faraja kwa waandishi wa habari ambao kumekuwa na changamoto nyingi sana, unawapa matumaini gani?
Nilisema wakati nakabidhiwa ofisi, moja kati ya mambo hayanipendezi sana ni hali za waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, halafu unaona kama vile hakuna matumaini kwamba kuna mtu anazungumza. Watu watazungumza tu kuwekeza, kuongeza uwekezaji kwenye vyombo, watazungumza maadili ya vyombo vya habari, upatikanaji wa habari, sijui nani, lakini hazungumzwi Khalid Gangana, huyu mwandishi wa habari ambaye anakesha vijijini. Mimi bahati nzuri nimekaa Ruvuma miaka 14 nafanya kazi ya uandishi wa habari, na kama polini siku nyingine kuna wakati mimi nimelala kijijini, nimekwenda kufuatilia habari, nimelala kijijini, asubuhi naamka joka limelala chini ya kitanda changu. Lakini unaamka, unatoka, unaendelea na kazi, hakuna mtu anazungumza hilo. Lakini nachotaka kusema mimi wakati wangu nikiwa kwenye hii nafasi, natamani sana nione hali za waandishi wa habari zinakuwa nzuri.
Mazingira yanakuwa mazuri. Sawa, tuombe Mungu hilo litimie. Tuna maswali kadhaa kadhaa hapa, lakini na ya uchokozi pia yatakuwepo. Muda fulani niliongea na Evans Mhando akaniambia bwana, hebu mkumbushe Msigwa, nakumbuka wakati fulani anasoma, mimi ndio nilikuwa namshikia zamu pale TBC bwana, nisikie.
Evans Mhando nimemfundisha kutumia Nagra. Kuna kitu kinaitwa Nagra, yani hiyo ni mashine ya kurekodia. Inatumia ni reel to reel. Unatumia tape fulani hivi liko kwenye mkanda kama wa sinema hivi. Unalitoa huku na huku afu una edit. Aliyemfundisha Evans Mhando, Enoch Bwigane, kwa hapa TBC Jesse John wakatae.
Wanakusikia?
Niendelee kuwataja, wengine wametangulia mbele yake.
Anaambia unaweza kumkumbusha kuna kipindi alizuiliwa getini. Ulikuwa msala gani?
Sasa unajua mimi nilikuwa nafanya kazi kutoka Songea. Kwa hiyo ukifika hapo unaweza kufika getini pale, hakuna mtu anakufahamu. Sasa wewe unafanya nini hapa? Na wakati huo sisi tunatangaza kwenye redio. Sura zetu hazionekani, hakuna mtu anakufahamu.
Hamzionekani.
Sasa bwana, baki ujieleze Msigwa akusikilize, hii ndio sauti naisikiza. Na wakati huo sasa tunaripoti kwenye kipindi cha Majira, Majira asubuhi, Majira jioni. Zile habari unazituma kwa simu. Yaani unapiga simu, kumbuka mafundi mitambo kina Marco Masanja, kina Jambau, Hassan Jambao, yule mzee wa Kigamboni yule nani?
Hassan Jambao yupo mzee, wapo wazee.
Mabula. Lando Mabula.
Lando.
Lando, na habari yangu. Nanyanyua simu, anakuambia haya sasa anza kuhesabu, alafu soma. Hapo una karatasi lako lina paragraph zako 6, basi unapiga 1, 2, 3, 4, 5, Majira. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma bla bla bla, kutoka Songea Gerson Msigwa wa Radio Tanzania. Mtu akikuona sasa wewe halisi anakuta mbona ka sauti kama sio yenyewe ile, unajua ile inakuwa telefoni inakuwa kama ya simu hivi nyembamba. Kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kumjua nani, na hasa kama line ya simu sio nzuri sana. Kwa hivyo kuna siku moja nimekuja hapo getini, jamaa akaniambia wewe nani, sikufahamu bwana, hebu subiri hapo. Pigie Evans Mhando, pigie Evans Mhando. Akaja bwana huyu fulani, haya sasa nenda.
Da. Changamoto zinakuwepo kwenye kazi. Wanasema nyuma ya mafanikio mwanaume kuna mwanamke kweli. Na nikasachi nikagundua akapata picha ya mama watoto huyu. Sasa nisije nikaleta mambo mengine. Kwanza ni kweli pekee hapa kuna jambo jingine hapa likatokea balaa.
Huyo anaitwa Catherine Nyoni. Naambia siku hizi anaitwa Catherine Nyoni Msigwa. Very interesting. Huyu bwana tumeanza kazi pamoja TBC Songea. Na ni mke wangu wa ndoa, nimefunga naye ndoa mwaka 2009.
Okay.
Baada ya kuishi naye pale Songea tukajaliwa familia na ni mke wangu naishi naye mpaka sasa.
Hongera sana.
Hivyo nimetoka nyumbani kanipikia yeye, nimekuja hapa kwenye kipindi.
Yapo kusukuma kidogo kwa mafanikio yako. Amechangia kwa kiasi gani?
Sana sana sana. Nyuma ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke, na nyuma ya mwanaume aliyevurugwa kuna mwanamke.
Wote wote bana, wanawake wengine wote wanachangia haya. Mtu unasimama vizuri, mwingine unapagawa hivi.
Asante.
Safi sana. Haukuwa na hofu utata juu ya timu mbalimbali zinazoendelea kwa wasanii, ukaposti kumpongeza Diamond kwa kuchaguliwa kwenye tuzo hizi za BET kwa sababu zipo timu tofauti tofauti hivi. Kwako haikuwa na shida hii?
Leo ni surprise kweli. Mimi timu za wasanii zinapokuwa timu za ushindani wa kazi. Kwanza nianze na hii, nimempongeza kwa sababu mimi naiona hiyo ni uwakilishi wa nchi, na akishinda hiyo, kwanza kuwepo kuteuliwa kwenye kitengo hiki, kwenye kategori hiyo ni sifa kwa nchi kwamba nchi yetu imepata mtu ambaye amefikia kwenye hatua hiyo. Lakini pili, hakuna ubishi kwamba tunapokwenda kwenye tuzo hizi zinazogombaniwa na mataifa mengi, sisi kama Watanzania tuna jukumu la kusimama kwa mtu anayepeperusha bendera yetu.
Ndio.
Kwa hivyo na mimi acha kuwa msemaji mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mawasiliano au mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Mimi kama Mtanzania kumsupport msanii yote, sio lazima awe Diamond. Wewe anaweza kuwa Diamond, anaweza kuwa Alikiba, anaweza kuwa Harmonize, anaweza mtu yote, anaweza kuwa Nandy, anaweza kuwa nani yeyote. Mimi ni jukumu langu kumsupport.
Na unafuatilia stori zao, taarifa zao mbalimbali.
Nafuatilia taarifa za wasanii wote wote.
Saa ingine binafsi moja kwa moja simu, bwana Harmonize vipi? Mbona kama nimeona balaa hivi?
Kama nilivyokuambia tena huwezi kuamini, mimi mpaka msanii anayeanza kazi leo nafuata, hakuna nisichofuatilia. Kwa sababu unajua mtu unapokuwa kwenye masuala ya mawasiliano lazima ujue kila kitu, si lazima useme, lakini lazima ujue.
Kabisa.
Kwa hivyo kambi zao zipo. Mimi kwangu kambi naziona kama changamoto, ni moja kati ya mambo yanaleta changamoto kwenye kazi na kuboresha kazi pia. Hawa wasanii wangekuwa washindani, kazi zao zingekuwa mbovu sana. Isipokuwa tu ambacho tunapenda kutokishabikia ni upinzani wa kuhasimiana.
Ushindani ni muhimu.
Huo si mzuri.
Lakini pia vile vile hii inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa kupata jibu la serikali. Nini ambacho kinaendelea, pengine ni tamko gani? Tuliona kamati ile ya corona ilitoa mapendekezo yake, serikali hatujasikia ikasema neno juu ya hilo. Nini?
Mheshimiwa Rais aliamua kuunda tume ile ya wataalamu ambao wamefanya kazi ya kumshauri juu ya namna gani nchi yetu ikabiliane na hili janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Na ile taarifa imetoa taarifa yake kwa jamii na mapendekezo kadhaa.
Na mapendekezo.
Sasa siku mbili tatu hizi itawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Alafu Mheshimiwa Rais na serikali wataamua sasa msimamo wa serikali juu ya huu ugonjwa utakuwaje. Unajua huu ni ugonjwa lazima uchukuliwe kwa tahadhari zote. Una madhara ya kuathiri afya za binadamu, kusababisha vifo, lakini pia una madhara kwenye uchumi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima kwenda navyo vizuri, na
Na hapo kwenye uchumi ndio kilio kikubwa hapo sana.
bahati nzuri nchi yetu inayafanya yote haya kwa uangalifu mkubwa, na Mheshimiwa Rais imempendeza wataalamu watuongoze kwenye mchakato huo ambao ni kitu kizuri sana, na umeona watu wengi wamempongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunasubiri watakapowasilisha hii taarifa kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akiipokea, basi baada ya hapo tutaona maamuzi ya serikali yatakuwa ni tunakwendaje juu ya
Bado haijawasilishwa rasmi, si ilishatoa taarifa?
ile imetolewa tu kwa kamati tu, imeitoa ile kwa vyombo vya habari, niliona kwa vyombo vya habari, lakini itawasilisha sasa kwa Mheshimiwa Rais, na baada ya hapo Watanzania watajulishwa tunakwendaje.
Okay. Nini ambacho kinaendelea mpaka kufika hapo, ilikuwaje Msigwa? Na kuna watu wengine wanasema, natamani siku na mimi niwe mtu fulani hivi, msemaji wa serikali ama Ikulu hivi. Maana kazi nyingine of course zina bahati, uteuzi hizo zina bahati. Kuna watu wana sifa zaidi yako, umesema hapo, ikatokea wewe. Lakini bahati huandaliwa. Mtu ajiandae vipi juu ya lolote ambalo litatokea kwenye maisha yake?
Mimi siku zote nasema watu wengi wananitafuta, wananipigia simu, wananitafuta, tunaonana, bwana nisaidie, mimi natamani nifanye kitu hiki. Lakini hali kuna kazi lazima ukubali kwamba wanaofanya maamuzi si wewe. Wewe jukumu lako umepangiwa kazi ya kufanya utangazaji, uandishi wa habari, fanya kazi yako kwa juhudi na maarifa, onesha weledi. Sasa hizi kazi ambazo katika watu milioni 60 anakuwepo mtu mmoja, basi mwachie mtu anayetaka kuamua nani akafanya hiyo kazi, aamue nani nadhani atakwenda kuifanya, lakini sio kuitafuta.
Moja.
Kwa hivyo mimi ukiniuliza, mimi nafanya kazi zangu, wenye mamlaka ya uteuzi wanaona kwamba huyu anaweza kafaa kufanya hiki, wananiweka, nikienda nafanya kazi, Bila shaka nimefanya vizuri, ndio maana wameendelea kuniona, wameendelea kuniamini na hili ningependa sana kwa vijana. Mimi nadhani kuna haja ya kuweka malengo ya kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Hayati Mwalimu Nyerere alisema sana hili. Tufanye kazi kwa juhudi na maarifa. Mimi naamini mtu yeyote ukifanya kazi vizuri mahali popote, hizi nafasi ambazo si za kugombea, utaonekana tu. Watu watajua huyu anatengeneza kitu bora.
Okay. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana tu.
Pambana, fanya kazi.
Sawa.
Hii kulazimisha riziki bwana, sikiza bwana, mimi bwana ndio naye stahili kuwa pale. Hiyo sio.
Hilo kwa sio.
Hiyo sio.
Tunasikia Msigwa umeuza sana mahindi wewe ya kuchoma.
Nimeuza mahindi ya kuchoma, nimeuza matunda, nimeuza kuni, nimeuza, mimi nimepiga debe.
Ah, hadi kwenye daladala.
Piga debe sana mjomba wangu.
Songea.
Mjomba wangu huko Songea pale, nakumbuka mwaka 2000, mwaka 1990 na unajua mimi 96 nimeanza biashara, mjomba wangu ananituma kufanya biashara. Mjomba wangu mmoja huko Songea pale, sitaki nimtaje watu wasije kaanza kumzonga zonga. Na yule kanifundisha biashara, kaanza kunituma biashara Songea pale na Malawi jirani. Unavuka tu pale basi nimeanza zile 2000 na 1997 ile biashara ikawa imeenda, haikwenda vizuri. Mjomba wangu akasema bwana, idea nini hapa sasa? Bwana, hiki kimtaji hiki mimi nataka ninunue daladala.
Okay.
Sasa mimi nakwenda form 5 Songea Boys. Basi mimi nakwenda shule, wewe nunua kianze. Kwa mimi ikiwa likizo, nikirudi likizo napiga chini konda na kama mwenyewe.
Kwa daladala. Konda sijakaa na iba iba sana. Bwana hongera sana.
Na hiyo inakusaidia kwa sababu unakuta daladala inalaza tuseme shilingi kwa siku shilingi 100,000. Lakini jamaa wakikaa 60, 40 ngapi?
Unashika 60 watu wanaiba.
Sasa nikifika mimi nashika goli mwenyewe. Shika pale ile.
Lakini sio wanakuona mchawi, mchawi umeingia.
Sasa ndio hivyo. Hapo unakuta kutoka 40 pale umelaza 80. Sikumbuka jamaa wanatupiga hawa.
Kabisa. Na mpira unasikia unasakata sana kama.
Mimi nacheza forward line.
Niliona kuna mtu mmoja alicomment hivi fulani akasema tunakumbuka bana enzi zako. Sasa.
Mimi TBC hapa nilikuwa na timu ya TBC, TBC tulikuwa tuna timu yetu tuliunda wakati wa mashindano ya NSSF. Sijui kwa nini waliacha wa jamaa.
Ya, timu ipo, timu ipo. Kocha naye Marius Sibelewelewi. Haya mambo bana yanatokea bana.
Sasa mwambie kwa sababu mimi pale na namba yangu pale.
Nataka tumpe Oscar Urasa tu, kocha kijana Pep Guardiola upala ule. Fresh kabisa.
Kwa hivyo nacheza mpira na nafanya running, mimi nakimbia, mimi napiga half marathon vizuri tu.
Moja kati ya comment ambayo niliona ilileta utata na picha, maana kumbe unaenda hadi kwenye comment za watu Msigwa. Salama aliposti picha, yupo kwa hotelini na gonga chai hivi nini. Ukamwambia my dada nitumie location. Ulitaka kufuata nini kwenye hoteli? Salama pale ametulia. Leo ulienda umefuata comment ukaomba location.
Nilikuwa namchangamsha.
Au ulienda bwana Msigwa? Tuseme ukweli.
Na hiyo
Hii ulipo yeye alipost kwa sababu anatumia location.
unajua raha ya mitandao. Raha ya mitandao, siku moja watu washindwe huyu jamaa yukoje?
Yukoje?
Unajua ukimpa mtu nafasi ya kukusoma na kukujua sana inakuwa sio.
Inakuwa sio.
Kwa hiyo nikawa nilichangamsha kidogo. Hapo sasa sikufuatilia alijibu nini, lakini
Hakujibu. Nafikiri labda alicheka cheka hivi.
Salama ni kati
Alicheka sema ha ha ha, saluni kaka.
Salama ni kati ya watangazaji wa kizazi hiki ambao nawaheshimu sana.
Sawa sawa.
Ni mtu ana mawazo mazuri na nadhani kwenye industry, kwenye tasnia hii ya utangazaji tunahitaji zaidi kuwa wabunifu kuliko hata vitu vingine, na Salama ni kati ya watu wabunifu sana.
Kabisa. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa uwepo wako leo na hiko ambacho umetufundisha. Najua kuna hamasa nyingi sana umeweza kutoa hapa, hususan kwa waandishi wadogo ambao wanakuja, ukitueleza kwamba ubunifu nao ni kitu muhimu sana na mambo kadhaa kadhaa ambayo tulikuwa tuyafahamu tukayajua hapa. Pengine labda kuna lolote hivi sisi tumemaliza hapa.
Mimi nashukuru kwa nafasi. Serikali inaendelea vizuri, inafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais Samia atatimiza siku 100 tarehe 28 kama sikosei, 28 mwezi wa 6. Tutaonesha Watanzania mambo ambayo yamefanyika katika siku 100 za kwanza. Unajua huu ni utamaduni wa kawaida. Na mimi ninachowaomba Watanzania tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuiunge mkono serikali, tuchape kazi. Miradi ya maendeleo inakwenda vizuri.
Miradi mikubwa ya kimkakati, reli sasa hivi Dar Morogoro tumeshafika zaidi ya asilimia 91. Morogoro Makutopora tumeshafika zaidi ya asilimia 56. Mradi wa kuzalisha umeme bwawa la Nyerere kule tumeshafika asilimia 56. Mradi wa ujenzi wa MV Mwanza kule tumeshafikia asilimia 74.
Kwa miradi inasonga mbele.
Inasonga mbele. Daraja la Busisi Kigongo Busisi limeshafika asilimia 26. Kazi zinakwenda, hakuna kilichopungua, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanaenda mbele.
Tuombeane heri, na mimi nafurahi kwamba Watanzania wanasonga mbele. Tilalila hazina maana yoyote, tufanye kazi.
Tilalila zina maana yote, tufanye kazi. Shukrani sana Msigwa. Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.